Leo kuja kuangalia hili jengo la famasia ambalo linaonyesha jinsi gani Baraza la Famasi limeamua kuhamia Dodoma. Lakini pia nimekuja leo kwa sababu tunasherehekea miaka 20 ya Baraza la Famasi, na kwa kusherehekea miaka 20 tunaliona jengo lililo bora na mzuri ambalo linaendelea kujengwa, na ni matarajio yangu kwamba uwepo wao itakuwa ni chachu kubwa ya kuboresha huduma za afya nchini, tukizingatia kwamba sasa hivi tunaangalia mnyumbuiko wa ujuzi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji madaktari, tunahitaji mafamasia, tunawahitaji wale watu wa maabara, tunahitaji wauguzi, ili wote tukijumuika, kila mmoja anachangia ujuzi wake na hatimaye mlaji anapata huduma iliyo bora kabisa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma na huduma mbalimbali zingine ambazo zinaendana na famasia.
Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 20 ya Baraza la Famasi tangu kuanzishwa, tuko hapa katika jengo linaloendelea na ujenzi hivi sasa kama sehemu ya kusherehekea mafanikio ambayo tumeyapata katika miaka hii 20 tangu baraza kuanzishwa mwaka 2003. Baraza la Famasi kama ilivyo taasisi nyingine, tunaunga mkono maelekezo yale ya serikali ya kuhamia Dodoma, na ndipo tulipofanya shauri la kuweza kuwa na jengo hapa Dodoma makao makuu. Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo katika miaka 20, yapo mafanikio ambayo hatuna budi kueleza umma wa Tanzania. Miaka 20 iliyopita nchi hii tulikuwa wafamasia 423. Tunapozungumza sasa tumefika wafamasia 3317. Lakini sambamba na hilo tumeweza pia kuelekea katika maeneo mbalimbali hapa nchini katika kuongeza nguvu za utoaji huduma za afya, hususan zile huduma za dawa. Miaka 20 ilikuwa ni nadra sana kuweza kuwakuta wafamasia hata hapa mkoani Dodoma. Lakini tunapozungumza sasa, Mheshimiwa Rais ameweza kutoa vibali vya ajira na vimepelekea sasa nchi nzima wafamasia wameweza kuwepo katika ngazi zote za mikoa na hata ngazi za wilaya. Sisi kwetu hili ni la kujivunia. Wito wangu kwa wafamasia wote nchini katika maeneo tofauti ya kazi, tuhakikishe kwamba tunasimamia kazi au majukumu ambayo tumepewa tukizingatia sheria, kanuni, taratibu, maadili, na tuhakikishe tunatekeleza majukumu yetu kwa weledi, kwa sababu taifa limetuamini na sisi hatuna budi kuwatumikia wananchi.